Wakati ndio huu, wakati ni sasa wa kukutana hapa katika kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu kwa ajili ya kujuzana mambo chungu mzima ambayo yamejiri na ambayo pia unabidi kuyafahamu kuhusiana na urembo na utanashati. Hapa tunazungumzia utanashati au urembo wa kutumia bidhaa za asili kutoka kwa Grace Products Limited, ambao ndio watengenezaji wa vipodozi au bidhaa za asili nambari moja kutoka hapa nchini Tanzania. Naitwa Freedom Dickson Leoko. Karibu sana kunako gurudumu hili la kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Utakwenda kusikiliza mengi sana na kutazama pia, lakini nikujuze tu, wiki iliyopita ulitoka kumtazama hapa hapa Dr. Elizabeth Kilili akiwa yupo pamoja na Dr. Agustino, ambapo alikuwa anazungumzia baadhi ya viambata vya asili ambavyo vinapatikana katika bidhaa za asili za Grace. Viambata hivyo ambavyo walitoka kuvizungumzia ni kuhusiana na asali, nini umuhimu wa asali katika bidhaa za Grace, lakini pia wakazungumzia kwa kidogo sana kuhusiana na uwepo wa aloe vera katika bidhaa za asili za Grace Products. Tuwe tukapate mapumziko mafupi kutoka kwa wadhamini Grace Products. Nikirejea hapa basi moja kwa moja nitakukaribisha kuungana nao kusikiliza kile ambacho wamekuandalia siku hii ya leo, akiendelea na somo hili linalohusiana na viambata muhimu vinavyopatikana katika bidhaa bora za asili kutoka hapa Grace Products Limited.
Zoazoa is the way to go.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Nikukumbushe tu, hujachelewa bado, fanya hima kujipatia bidhaa hizi za Grace ambazo zinapatikana popote pale ulipo nchini Tanzania. Lakini kwa wakazi wa Dar es Salaam, habari yenu ninayo. Unaweza ukafika katika ofisi za Grace ambazo zinapatikana pale Segerea mwisho kwenye kituo cha daladala geti ambapo magari yanatokea. Tazama mbele, utaona kuna jengo kubwa la ghorofa, ghorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi za Grace zinapatikana hapo. Ofisi iko wazi siku zote, Jumatatu mpaka Jumatatu, saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo hakikisha unafika pale kwa ajili ya kupata bidhaa zote, lakini pia kwa ajili ya maoni. Pia kama unahitaji ushauri kutoka kwa mkurugenzi mtendaji Dr. Elizabeth Kilili, utaupata pale pasipo gharama yoyote ile. Na kwa sasa kama nilivyokujuza hapo awali kwamba somo la wiki iliyopita linaendelea tena wiki hii, na leo hii nakutanisha tena na Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, pamoja na Dr. David Agustino wakizungumzia tu umuhimu wa viambata vya asili ambavyo vinapatikana katika bidhaa za asili za Grace. Hapa wanaanza kuzungumzia aloe vera ina umuhimu gani katika mwili wako, lakini pia katika bidhaa hizi za Grace. Baadaye pia watazungumzia kuhusiana na manjano. Usitoke, endelea kuangalia kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu. Twende pamoja.
Zoazoa is the way to go.
Hii aloe vera pia inaongeza kinga ya kwenye ngozi. Zile seli ambazo zinazalishwa sasa ambazo zinaenda kusaidia ngozi kuwa kunawiri, inasaidia ngozi kupambana kinyume na bakteria.
Kwa sababu kwenye hii seli au kwenye ngozi kuna seli. Zile seli ndo zinasaidia kuifanya ngozi iendelee kuwa bora zaidi. Kwa hiyo aloe vera ukitumia kitu chenye aloe vera kinaenda kufanya kinga ya aloe vera kuongezeka. I mean kinga ya ngozi ya zile seli inaongezeka zaidi. Kwa hiyo ikiwa inaongezeka inasababisha ina uwezo wa kupigana na magonjwa mbalimbali ya ngozi. Kwa mfano matatizo madogo madogo ya miwasho, ukurutu, fangasi hizi, unakuta mtu anayetumia vile ngozi ina uwezo wa kupambana na hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu mara kwa mara ile aloe vera imekuwa inaongeza kinga ya ngozi yake. Kwa hiyo hata hii miwasho miwasho inayotokea, vipele vinavyotokea mara kwa mara, unashangaa huyo mtu hawezi kupata hivyo vitu. Na mimi nimeshasahau toka nimekufahamu, sijui lini nimekuona hata una kipele usoni.
Cha nini kwanza?
Sikumbuki.
Cha nini? Hasa kwa mfano dokta, ni hivyo unavyosema kwamba aloe vera inasaidia kupambana na hivyo vitu ambavyo umeviongelea. Lakini sasa kuna huyu mtu mwingine unakuta huku anahangaika kweli na aloe vera kupambania ngozi yake, kurudisha seli nini, si seli zisife na nini, lakini bado anatumia vitu viwili kwa wakati mmoja. Kimoja ni cha kuhakikisha anaua hizo seli na kingine ni kuhakikisha anapambania hiyo seli isife. Huyu mtu sasa hapa tunamsaidiaje? Kwamba anatumia aloe vera, sabuni ambayo ina aloe vera, sawa, lakini katika kupaka ngozi yake anatumia kiambato ambacho kina sumu.
Okay. Kina kemikali.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo namaanisha kwamba huku anaua, huku anatengeneza, huku anaua, huku anatengeneza. Hii ni sawa dokta? Lakini
Hapana, si sawa. Na
mwisho wake huwa ni nini sasa hapo kitazidi? Kitazidi hichi ambacho ni kinga au kinga itazidiwa na hiki ambacho kinaua?
umeuliza swali zuri sana. Tena zuri sana. Kwa sababu baadaye wasije wakasema mbona vipodozi vya Mama Grace havisaidii.
Yes.
Issue ni kwamba Mungu ametengeneza huu mwili wetu kwa namna ya ajabu. Hizi seli unazoziona kuna kitu tunakiita baadaye hii seli inaenda kuwa kitu tunakiita, wataalamu wanaita adaptive. Adaptive cells ni seli ambazo zenyewe zinazalishwa kutokana na mazingira yanapotokea. Kwa mfano mama, nitolee mfano. Mimi sasa hivi nikienda kushika sufuria ile ya umepika mboga, nikishika sufuria ya moto nikaipua naungua. Ila ninyi wamama ambao mpo jikoni, kwa sababu mmeepua mara kwa mara, mmezoea wala haisumbui.
Tumezoea.
Au wakati mwingine nakumbuka mamangu kijijini alikuwa anaopoa moto kwa kutumia mkono.
Anafanya tena sio, na sio kwamba ananania anashika hivi yeah.
Anafanya hivi mara moja anahamisha. Taratibu tu hivi. Lakini na haungui. Wakati mimi nikishika tu hivi naungua. Seli za yule mama mwanzoni alikuwa anaungua, ila baadaye zikaadapt kwamba haya maumivu unaosikia ndivyo unavyotakiwa kuwa. Kwa zile seli, ile eneo la pale, zile seli zikawa adaptive cells. Hiyo ni stage ya seli kabla haijaenda kufa. Kwa hiyo ikiwa adaptive, maanake inaanza kuzoea kwamba natakiwa niwe hivi. Sasa ukiendelea kupaka viambata sumu huku unatumia aloe vera, kinachotokea, ndio maana tunasemaga hivi, ukitumia dawa, kunywa dawa umalize dozi, usikatishe. Ukikatisha, seli za mwili wako zitaipokea ile dawa au vile vidudu vitapokea, baadaye zitaadapt ile dawa. Ukitumia kesho tena haitakusaidia. Kwa hiyo mwili ambao Mungu ameutengeneza, hizi seli zina tabia kuadapt. Kwa hiyo unapochanganya changanya kwenye ngozi yako, baadaye zitaadapt kwamba okay, hii mixer ukitumia aloe vera baadaye zikishakuwa adaptive cells, ukitumia hata aloe vera hata utumie, zinaona zikusaidii, kwa sababu zile seli zimeshaizoea aloe vera ya kawaida iliyochanganywa na kemikali. Kwa zinatengeneza kitu fulani ambacho kina adapt kwamba haya, inatakiwa niwe hivi. Baadaye ukiacha kemikali utumie sasa, ndo umepata elimu, nitumie sasa kawaida, unakuta imeshakuwa adaptive cell, itatumia gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo ni shauri ni mbaya, usitumie, usichanganye kiambata sumu ambazo zinaendelea kuleta madhara pamoja na hizi aloe vera za kawaida, kwa sababu
Ndio maana ile tunasema baki njia kuu.
baki njia,
Kama umeamua kukaa kwenye viambato sumu yako ili ujimalize vizuri, basi jimalize huko kwenye viambato sumu.
tumia viambata sumu. Ukiamua kubadilika, badilika.
Lakini kama umeamua kabisa kwa ridhaa yako kutoka ndani kwamba nahitaji kuirejeza ngozi yangu katika uasilia na seli ziweze kukaa vizuri ili ziweze kuwa zina Zinaondoka zile zilizochoka, zinakuja zile ambazo zinatakiwa ziwepo.
Ngozi yangu. Choka zinakuja mpya.
Basi baki kwenye uasilia.
Kabisa kabisa.
Nafikiri umenielewa sana mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu. Dokta anafundisha vizuri sana. Sasa maamuzi bado narudiaga kila siku kusema ni ya kwako mwenyewe. Amesema usichanganye vitu viwili kwa wakati mmoja. Kama umeamua kubaki kwenye viambato sumu ili ujimalize vizuri, baki huko. Kama umeamua kuachana na hivyo viambato sumu, basi urudi kwenye kiasili ili ngozi yako iendelee kujitengeneza, ili ile inayokufa iondoke. Kila siku kuna ngozi mpya, yani seli mpya ambayo inazalishwa.
Mpya inazaliwa.
Bora ubaki huko. Sasa tusichanganyane madesi hapa, kwamba leo ukaanza kunipigia simu, dokta, nimetumia vipodozi vyako, badala mimi kuwa vizuri ndo nazidi kuharibika. Nitakuuliza kwamba unatumia nini na nini na nini. Na ubaya zaidi sasa dokta, watu wengi wanakuaga waongo. Anakwambia mimi natumia tu vya asili, natumia sabuni, nanunua mafuta ya nazi, natengeneza mwenyewe napaka, lakini naona kwamba sabuni yako inaniharibu. Namwambia hivi, nipigie picha au njoo nikuone face to face. Dokta ukija kumuona
Naona bado viambata sumu vile vile.
viambato sumu anatumia, umo ndo kashaungua, huko sijui kawa rangi gani, ukimwangalia vidole tu mtu unamjua. Akikufanyia hivi mikono unamjua, ukimwangalia huu unamjua. Mtu ambaye anatumia viambato sumu ni rahisi sana kumfahamu.
Kujulikana.
Lakini unakuta unabishana naye hivi, afu mwisho wa siku anasema yeye, lakini kweli dokta. Sasa we mwenyewe amua, unapoamua kweli unataka kubaki wa asili, kubali kuathirika, kubali kuumia, kubali kuteseka mwanzoni, lakini mwisho wa siku utakula mema ya nchi. Namshukuru sana dokta, yuko hapa anazungumza kwa undani zaidi. Yeye ni mtaalamu hasa wa afya ya ngozi zetu. Kwa hiyo ukiweza kuchukua ya dokta na ukayafanyia kazi, utabaki salama, hata kansa hizi zitatukimbia. Sio kwamba tutazikimbia sisi, zenyewe zitatukimbia, kwa sababu tutakuwa tumeamua kubaki nini?
Kabisa.
Kubaki kwenye njia kuu. Ndio maana mimi wanapenda kusema kwamba epuka chanzo cha tatizo, kubali kubadilika.
Cha tatizo. Kabisa.
Ehe, tuendelee dokta.
Labda niseme kitu cha mwisho kwenye aloe vera, inasaidia kuondoa michirizi. Nafikiri limekuwa ni kesi nzito sana kwa watu wengi. Michirizi ambayo inaonekana katika ngozi, mtu akiwa mjauzito, michirizi. Wale wanaotumia viambata sumu wamekuwa na michirizi mingi sana kwenye mikono, kwenye tumbo, kwenye miguu.
Nalifahamu hilo. Hakuna kitu ambacho sikijui dokta, hakuna kitu kigeni kwangu, nimepita huko na kuelewa.
Kwa hiyo
Na michirizi ukiwa nayo dokta, inakera hatari kiasi ambacho hata ukikaa na mume wako mwenyewe hivi chumbani umevua nguo unaona haya, ukitoka bafuni kila kitu unamalizia bafuni, huwezi kuja mtupu mtupu hivi.
inakera sana. Kweli.
Na hata unapokutana, unapotamani kuwa naye kitandani, unatamani hata taa izimwe kwanza ndio zile nguo uvue ubaki mtupu, lakini vivi huthubutu, unaona haya.
Ni kwa nini? Na watu wengi wamekuwa wanatamani sana, wamama, wadada wamekuwa wanatafuta sana dawa za kuja kupaka kufuta michirizi. Na bahati mbaya wanaenda kuchukua tena ma cosmetics haya, matube haya za tube kupaka kufuta ile michirizi.
Yes, yeah.
Hawajui ndio wanazidi kuharibu tena.
Dokta wasaidie.
Sasa njia ambayo ipo na leo ninawaeleza kwamba atumie aloe vera. Sabuni ambazo au mafuta yenye mchanganyiko wa aloe vera inasaidia kuondoa michirizi kabisa, inafuta ile michirizi. Umeona? Kwa michirizi ile wakati mwingine ni elasticity ya ngozi inapokuwa imetanuka au imevutika. Kwa aloe vera inasababisha seli, nimekuambia mwanzoni, aloe vera ina tabia ya kuongeza kinga ya seli, inaipa nguvu seli zile, zinakuwa zina uhai zaidi. Lakini pia inaondoa seli zilizokufa zile, inahuisha zile mpya zinazozaliwa. Kwa hiyo unapotumia aloe vera, seli mpya zinazozaliwa inafuta ile michirizi, inaondosha kabisa. Umeona?
Dokta, unajua watu wataenda kufanya hivi, watachukua aloe vera, ataikata hivi, ataenda atapaka kwenye mechi, ataungua.
Huo ni mtihani sasa.
Kuna namna ya uchanganyaji wake ipo, kwa sababu aloe vera yenyewe dokta inachoma.
Tena mimi ningeshauri ni kali. Mimi ningeshauri. Mimi leo si mtaalamu wa kupima.
Wa kuchanganya, yes, kwa sababu ina pH yake.
Mimi ninaelezea.
Ustadi na wataalamu wameiona inafaa kwa ngozi yako, tumia kipodozi cha Grace.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mimi ningeshauri kuliko kuanza kuchukua mwenyewe ukatafute kule ukakate shambani uanze kutwanga twanga.
Mm.
Nilitegemea na natamani kushauri kwamba wafuate tu vipodozi ambavyo vinapatikana, au wakutafute kwenye namba zako, waombe waanze kutumia kama tiba, wajipake, waogee, wajipake kama ni mara mbili au mara tatu, au kutokana ambavyo utawaelekeza, itawasaidia kabisa kuliko kwenda kuchukua yenyewe ukatwanga twanga ukala au ukapaka.
Yeah. Mm. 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 Lakini uzuri wamesikia na nimesema vipodozi hivi viko kwenye maduka ya vipodozi.
Mm. Mm.
Kama mtu anakaa mbali na si jirani na eneo la ofisi, aende tu kwenye maduka ya vipodozi, azichukulie hizo sabuni, achukue na hizo lotion, apake, ataona matokeo mazuri, ila havina matokeo ya papo kwa hapo, kwa sababu watu wengi anatamani akitumia leo, anakuambia ndani ya siku 4 5 au wiki anakupigia simu, mbona sijaona chochote, umenidanganya.
Mm. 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 Mm.
No, it will take time.
Mm.
Ndani ya miezi 3 4 mpaka 5 mpaka 6, inategemea na ngozi yako imeharibika kiasi gani.
Imeathirika kwa kiwango gani?
Ya.
Na ni kawaida kabisa kwamba inachofanyika, ninyi mnamsaidia mtu kumpa ndoano akavue samaki, sio hamumpi hela akanunue samaki.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo sisi hospitalini mkija huku tunaweza tukawapa tu hizi tube mkapaka ndani ya siku wiki mbili, na tube yenyewe inatumika ndani ya wiki mbili tu, asubuhi na jioni imeisha, utaanza kujiona ulivyo mweupe.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini ukitumia hii inaenda taratibu, kwa sababu inataka kuhuisha ile ngozi yako, inataka kuifanya ngozi yako kupitia kinga za mwili wako ndo ilete tiba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima itaanza kwenda taratibu taratibu, lakini ni ya uhakika zaidi.
Yeah. Umemaliza kwenye swala la aloe vera.
Nafikiri kwenye aloe vera kwa hayo machache.
Yeah.
Yeah.
Mimi nashukuru sana, naamini kwamba elimu hii ambayo unaendelea kuitoa dokta, watu wanasikia. Sawa, eh? Na elimu inahitajika zaidi sana na sana.
Kabisa.
Kwa hiyo the way unavyozidi kuongea, kuna watu wengine inawezekana ndio wanapitia kwenye matatizo kama hayo, basi sio lazima unitafute pia. Yeye mwenyewe ataenda tu dukani, ataninunulia hivi vipodozi na atavitumia na matokeo yake atayaona. Sasa tuna kiambato kingine cha mwisho ambacho kinaitwa manjano. Nacho kinasaidiaje kwenye ngozi ya huyu mtu, aidha awe ameumia au ngozi haijaumia, kwa sababu pia ni kama kinga pia ya ambayo kama umeumia basi itaweza kukusaidia kukuondoa kwenye ubaya na kukuleta kwenye uzuri, si ndio dokta?
Ni kinga kabisa.
Lakini pia kama ngozi yako hujawahi kuiumiza, basi ukiwa unaendelea kutumia vipodozi hivi ni kwamba utakuwa unaendelea kuikinga ngozi yako na kuilinda na kuhakikisha inafanya kazi katika utendaji ambao unatakiwa, wa kwamba seli lazima ife na lazima ijitengeneze nyingine mpya, ife lazima ijitengeneze nyingine mpya, kwa sababu uko kwenye kipodozi sahihi. Tuingie kwenye kiambato cha manjano.
Mimi kwanza nikupongeze sana. Mimi nashangaa ni kwa utaalamu ulioje ukaamua kuweka manjano kwenye kipodozi chako. Kwa sababu kina faida sana. Alafu nimeangalia asilimia kubwa ni wachache sana wanatumia hichi. Yaani kama kuna moja ya kitu ambacho ni cha muhimu kinachohusiana na ngozi, manjano ni moja ya kitu cha msingi sana. Na naamini Watanzania wengi hawajuagi manjano yana faida gani kwenye ngozi.
Unajua inaliwa kwenye mboga tu.
Basi. Lakini kwenye ngozi
Lakini wapo ambao wanaelewa au wanapaka tu kwa sababu kaambiwa tu paka manjano. Wapo watu pia wanaichukua manjano yenyewe kama manjano, anaipaka usoni, anakaa dakika zake kadhaa, lakini hajui faida ya manjano. Kwa hiyo leo mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu unakwenda kupata kujua faida ya kwa nini huo unatumia manjano. Tuendelee kumsikiliza dokta.
Faida mojawapo ya manjano ya kwanza, hii manjano inapambana na saratani ya ngozi. Inasaidia kupambana na saratani ya ngozi.
Yeah. Kwa mtu ambaye tayari ameshapata saratani ya ngozi.
Yaani inasaidia kwa awali, sio ambaye tayari ameathirika kabisa na hiyo saratani ya ngozi, yule ambaye yupo katika awali, hii inataka kuanza kumnyemelea nyemelea, inasaidia kupambana na mtu mwenye ambaye anataka kupata saratani ya ngozi.
Yeah. Labda inataka sasa kumpiga.
Kwa mantiki kwamba Hii manjano inaenda inaboresha sana hizi seli za kwenye ngozi.
Mm.
Inazihuisha sana seli ambazo tayari zinataka kuwa seli ambazo hazifi, ili zianze kuleta saratani.
Mm.
Ngozi nyingine ambazo zimeathirika labda tayari na makemikali, mionzi.
Mm.
Kwa hiyo manjano inasaidia kupambana na saratani ya ngozi.
Mm. Mm.
Lakini pili, hii manjano inaondoa mabakabaka,
Mhm.
yale mabaka yanayopatikana na watu ambao wameungua. Ameungua na viambata sumu.
Mm.
Nafikiri hizi kemikali ambazo anakuwa mtu anajipaka zinamuunguza usoni, yale mabaka yanayokuwa yanabaki.
Yeah. Mm.
Hii manjano inasaidia sana kuondoa, inafuta kabisa mabakabaka kwenye uso, kwenye ngozi.
Okay. Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia kwamba yani chanzo kikubwa sana ambacho kinachosababisha mtu kupata saratani ni aina fulani fulani ya vipodozi. Saratani haiji tu hivi hivi bila chanzo, au kuna saratani nyingine inakuja tu automatic?
Ina vyanzo vingi. Saratani ina vyanzo vingi, lakini moja ya chanzo chake mojawapo
Mm. Kikubwa.
ni hizi kemikali ambazo mtu anakuwa anatumia, hivi viambata sumu
Na ndio maana sasa hivi matatizo mengi ya kansa yameongezeka tofauti na zamani.
yameongezeka. Na nafikiri hata serikali isingekuwa inapiga vita haya kuingizwa kwa hivi vipodozi vyenye viambata sumu.
Mm. Mm.
Vingi vinaingia ambavyo vina madhara kiafya, zinaleta sana kansa.
Mm. Na kiukweli kabisa kansa haina dawa
Kansa siku zote tiba yake ni moja tu, ukiwahi itabidi tukakupiga mionzi.
basi, ila ukichelewa imekula kwako.
Ukichelewa ikishafika kwenye stage 4 huko ni ngumu.
Mm. Kwa hiyo kuna stage 1, 2, 3 na 4.
Either tunapakata, iko stage 1, 2, 3 mpaka 4. Nafikiri ukipata tutakuja tuelezee kwenye kansa ya ngozi za stage zake.
Sawa, tuendelee kufahamu kiambato cha Kilimanjaro.
Kwa hiyo hichi kiambata chetu cha manjano kina faida ya kama nilivyosema, kinasaidia kupambana na watu wenye saratani mwanzoni, saratani ya awali inasaidia kupambana nayo na inakukinga pia usipate, kwa sababu ya kuhuisha zile seli za katika ngozi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ya pili nimesema inaondoa mabaka mabaka kwa wale walioathirika na kuungua na viambata sumu katika ngozi yake.
Mm. Mm.
Lakini ya tatu vile vile inaondoa chunusi na harara.
Mm.
Kwa nini? Inazibua sana, ina nguvu ya kuzibua matundu katika ngozi, inafungua ngozi yako iendelee kuwa kupata hewa kwa kupumua kwa kutumia hivi vinyoleo.
Mm.
Kwa inazizibua yale matundu na kuondoa uchafu wote ambao unakuwa umeziba, mafuta mafuta yanakuwa yameziba, inasaidia kuondoa.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Lakini nne, inasaidia kuondoa sumu kwenye damu
Unakuta damu yake imechafuka.
imechafuka.
Mm.
Na ukiangalia mtu anakuambia damu yake imechafuka, utakuja kumuona kwa nini. Wengine kama umewahi kuona mama, unakuta mtu ana vipele vinamtoka, anakuambia kwa nini?
Mm.
Itakuwa damu yako imechafuka. Umewahi kuonaga hicho kitu?
Mm.
Umekusiaga watu eh?
Mm.
Unakuta mtu ana vipele vingi haviponi, akipaka kila tube haponi. Wanaambia itakuwa damu yako imechafuka, damu yako chafu, ndio maana inakuletea vipele.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hii manjano inasaidia kusafisha sumu ambazo zinakuwa zinapita kwa njia ya vinyweleo kuingia kwenye hizi vessels au nerves kwenye mishipa ya damu, zinasaidia kusafisha.
Mm. Mm.
Kwa unapokuwa unapaka, wengine wake wanatumia kwa ajili ya kula na kunywa, lakini hata ukitumia kupaka pia inasaidia kusafisha damu.
Mm.
Na inapoendelea kusafisha, inasafisha kwa sababu pia kwenye damu kuna mishipa imepita kwenye ngozi huku ambayo ina damu.
Mm. Mm.
Mishipa ya damu ile ndio inakuwa ina zile seli ambazo zinaendelea kuipa pia uhai ngozi yako inapokuwa inapita huku inaenda kuleta uhai.
Mm.
Ngozi inakuwa inapata hewa ya oxygen kwa kupitia hizo seli hai nyekundu ndio zinabeba oxygen.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta ngozi yako inaendelea kurutubishwa, inarutubishwa, inarutubika. Lakini hasa hasa inasaidia kupandisha kinga za ngozi pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni,
Kwa hiyo ngozi nayo ina kinga zake.
ina kinga katika ngozi.
Mm.
Kwa hiyo ni seli zile zile zinakuwa zinaongezwa uwezo. Kwa hiyo utaona viambata hivi vyote ambavyo vipo tulivyoviangalia, asali, aloe vera pamoja na manjano, Ina vitu ambavyo vina correlate.
Mm. Mm.
Ehe, kama kuipa nguvu kinga ya ngozi yako, kuipa zile seli zinapata nguvu ya kuendelea kuikinga ya ngozi yako.
Mm. Mm.
Hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo vinaisaidia ngozi yako kuendelea kurutubika zaidi.
Amina.
Mm.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, tumepata leo kufahamu kutoka kwa Dr. Devi viambato vyenye aloe vera, asali, lakini pia na manjano.
Mm.
Tumepata kujua zinasaidiaje kwenye ngozi zetu na kwa nini tuzitumie. Faida zake tumeziona ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba utachukua jukumu la kutumia vipodozi hivi vya Grace, ambapo wewe inawezekana kuna namna moja ama nyingine umeweza kuiumiza ngozi yako na imeharibika, lakini ulifika mwisho ukasema, ah, bwana we liwalo na liwe, mimi viambato sumu sitakaniache, bali nitaendelea kutumia mpaka pale mwisho wake utakavyokuwa. Sasa dokta, natamani kutokana na huu muda ambao umebakia, tumsaidie huyu mtu ambaye amekusikia na amekuelewa kabisa. Naamini hawakosekani watu maelfu hapa ambao wamepata kusikiliza haya mafundisho yako na elimu hii ya kutosha kabisa kuhusiana na viambato, kwamba mtu ukiamua kutumia vyenye sumu madhara yake ndio hayo, lakini kutumia vyenye viambato vya asili basi wewe unaweza kuwa salama zaidi na usifike mwisho ukaishia kwenye kansa ya ngozi.
Mm, mm, mm,
Mimi nikushauri kwamba epuka chanzo cha tatizo, kubali kubadilika, inawezekana kabisa. Yani tusisubiri tu kwamba serikali peke yake ndio ipige kelele. Serikali na kueleza kweli, lakini mwenye maamuzi ya mwisho ya kuchukua tahadhari ni wewe mwenyewe. Muda na wakati ni sasa wa kuweza kukubali kuachana na vipodozi vya ambato sumu. Ila ni kuombe na kukusii kabisa, baba unayenisikiliza, ni wewe peke yako ndio unayeweza kumtoa mama kwenye viambato sumu ili asikuumize wewe mwenyewe baba, lakini pia asiumize na vizazi vyake ambavyo vinakuja nyuma yake. Nikushukuru sana kwa kunipa muda huu wa kuweza kusikiliza elimu hii kutoka kwa Dr. Devi ambaye ametoa muda wake kwa sababu yako wewe kuhakikisha unakuwa salama wakati wote. Tukutane tena siku nyingine saa na wakati kama huu. Ulikuwa nami Dr. Elizabeth Kilili pamoja na Dr.
David.
Yes, tukutane tena siku nyingine saa na wakati kama huu. Bye bye.